Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kuja na somo hili ambalo jinsi gani ya kumfunga mume wako mzinifu. Kama una mume mzinifu ambaye anatoka nje ya ndoa, basi hii ni njia bora. Wewe mtaalamu, wewe mganga ambaye unataka ama umejiwa na kesi nyingi sana kwamba za kumfunga mtu mzinifu, mtoto wa watu mzinifu anazini sana, masomo hajamaliza lakini ni mzinifu, basi hii pia ni bora. Lakini hii hususan nimelenga kwa watu wenye ndoa. Umeona, kama ukiipeleka kwa mtoto mzinifu basi kuna mambo ya kuyabadilisha hapo kwenye manuizi, lakini kama ni mume kumfunga hakuna cha kubadilisha chochote kile. We mtaalamu umejua na mgonjwa ambaye anataka mume wake umfunge kwamba asizini, basi hii tumia. Wewe mwanamama ambaye unataka mume wako asitoke nje ya mapenzi yenu, basi tumia hii njia. Wakfu kama unavyoona ni umekamilika hapa na hauna password ya aina yoyote. Mimi sinaga kuweka password. Naam. Kwa hiyo kinachohitajika kwamba wakfu uandae siku ya Ijumaa, chola talasimu hii siku ya Ijumaa, na hapa nimekuwekea namba. Ukiangalia vizuri nimekuwekea namba 1 na namba 2, namba 3 na namba 4. Humu ni sehemu pa kuweka majina. Ina maana nimekupigia mstari, hichi kineno cha kukupigia mstari ni sehemu pa kuweka jina la mume wako. Hapa namba 1 utaweka jina la mume wako, hapa namba 2 utaweka jina la mzazi wa kike wa mume wako, na hapa namba 3 utaweka jina la kwako wewe muhusika mwanamke, na hapa namba 4 utaweka jina la mama yako wewe mzazi mwanamke, lakini utaweka kwa lugha ya Kiarabu. Kama wewe ni Mkristo hujui masuala hayo, basi mtafute shehe aliyekuwa karibu na wewe, muandikie jina lako, mwambie kwamba naomba shehe jina langu hili uniandikie kwa Kiarabu ili uweze kufanikisha haya mambo. Kwa hiyo utamwandikia jina la kwako na jina la mama yako. Kwa hiyo itakuwa ni marahisi, na majina ya mume wako pia hivyo hivyo itakuwa ni marahisi sana. Kwa hiyo hususan tarasimu hii ama wakfu huu nimelenga kwa wanawake. Wanawake ndio funguo ya kila kitu, kwamba wao wanaonewa sana kwenye masuala ya mapenzi. Mwanaume anazini sana, kwa hiyo hii itamfanya mume wako asikumbuke kitu ama jambo linaloitwa zinaa, hata kama mupo mathalani mmeolewa wake wenza wanne, watatu, wawili na wewe. Kwa hiyo mume wako sehemu zingine ataenda kwamba kwa bi mdogo, bi mkubwa ataenda kama kawaida na hakuna itilafu yoyote, ila mume wako hatokumbuka kwenye masuala ya zinaa. Kama ana vibuyu vyake, kama ana vikoloni vyake, kwa usema vijana wa leo ana michepuko yake, basi kusha kabisa. Yani hii itamfanya mume wako kumfunga ubongo wake neno linaloitwa zina haram. Kwa hiyo litamfunga kabisa, na imani hii itakusaidia wewe mwanamama ambaye mume wako kumwepusha na maradhi ya zinaa na kufilisika, kwa sababu zinaa inaleta ufukara. Kwa hiyo ukishaandika siku ya Ijumaa kabla ya watu kwenda msikitini, iwe saa 4 au saa 5, mishale hiyo utaiandika kwa kutumia peni nyekundu au maka peni nyekundu au nyeusi, wino wowote, lakini mimi nimependa kutumia nyekundu na kijani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi. Kwa hiyo ukishaandika na ukiweka majina yako humo nilipokuelekeza, hii utaisomea Ayati Kursi mara 7, huku ukiwa unaifusha ubani sandarusi au ubani maka au ubani mashtaka au ubani jawi, yani uvumba. Ndani ya ubani hizi 4 ukizipata zote ni bora zaidi, au ukipata mojawapo au mbili ni bora zaidi, au hata tatu, kulingana na wewe matumizi yako. Kwa hiyo utakuwa unaichoma hii, unaifusha kwa juu, kama unaifukiza ndio unaisomea Ayati Kursi mara 7. Ukiwa unaisomea Ayati Kursi mara 7, baada ya hapo utakuwa unanuia, ewe Mwenyezi Mungu, mi fulani binti fulani, naomba mume wangu anaitwa fulani bini fulani, namfunga kuanzia leo asitoke nje ya ndoa yetu. Mwenyezi Mungu nakuomba, namfunga neno linaloitwa zina mume wangu kwenye ubongo wake, kifua chake, mwili wake, lisiwepo kuanzia leo. Baada ya hapo utaifunga talasimu yako hii vizuri, utaitengeneza kama anzima, unaweza kwenda kuizika kaburini, kwenye kaburi la mtu wa zamani ambalo kaburi halikumbukwi. Unaenda kunuizia, mimi leo namfunga mume wangu kwamba zinaa ni haramu, kwa hiyo namfunga kama lilivyosaulika kaburi hili na wenyewe waliokuwa duniani, watoto zake, ndugu zake, basi na mimi mume wangu asahau neno linaloitwa zinaa kwenye akili yake.
Ama unaweza ukahifadhi ndani kwako kokote, hata kwenye begi lako, drawer yako, pochi yako, begi lako, kabati lako, whatever right, kulingana na wewe. Unaweza ukaichimbia kokote ndani kwako au kokote, ili mradi tu, lakini hakikisha hii ni wakfu ambao ni mzuri, na madhara yake ikitokea mmetengana, kwamba wewe mume wako hatoweza kukuacha, lakini wewe ukimfanyia vitimbwi mume wako mpaka kudai taraka, kwa hakika mtu huyo utakuwa umemharibia maisha yake. Kwa hiyo hayo ndio madhara yake. Kwa hiyo hii ifanye kwa mtu ambaye una nia kwamba huyu mume wangu ndio kufa kuzikana, sawa. Kwa hiyo mpaka mmoja wenu atangulie mbele za haki au vipi, kulingana na wewe mwenyewe, ndio ile dawa itakufa nguvu. Kwa hiyo ukiifunga hii umefunga. Kama ukiwa duniani wewe kiwiliwili chako kinatembea duniani, alafu leo hii umemfanyia vitimbwi mume wako ama mmeachana, basi huyo mume wako hatoweza tena kufanya mambo mengine ya kujiendesha, mfano kuoa, nini, umeona bwana hivyo. Lakini kama ukiwa duniani upo, mume wako atakumbuka mambo mengine mengi zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio jukumu ambalo ama ndo madhara yatakayopatikana kwake. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Hapo ni kituo cha kushuka na basi. Ukifika hapo uliza msikiti ama uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, hapa njia panda ya Kitunda. Ukifika hapa uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Ni mtunzi wa vitabu pia. Wasiliana na mimi kwa namba za simu 0765 45 89 mwisho 10, au ni follow Instagram, Twitter na Facebook unatumia Babu Bidabida. Ama wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Tunapatikana WhatsApp, na kama hii talasimu haionekani vizuri weka HD au njoo WhatsApp ndani ya wiki hii nikutumie bure pasipokuwa na malipo ya aina yoyote ile. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.